Nchi ingine, another country.
Wachukue picha na watu wateke.
Apelekwa mbio mbio bila wao kueleweshwa kwamba tumemkamata huyu ni mshukiwa au huyu kafanya hivi. Sasa waliona tutakamatwa kamatwa tu tutapelekwa.
The best way to do.
Tulikuwa tunaomba tuendelee kupaki pikipiki zetu kwa ajili ya kusomba abiria kujitafutia kipato. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuna wale tunaendesha pikipiki usiku. Jana wako ametutangazia kwamba ikifika saa 2 asipatikane bodaboda njiani. Sasa kuhusu hilo hatujaliweka sawa kwamba kweli tusionekane njiani au tuendelee kujitafutia riziki. Hilo nalo bado lipo kwenye mabano.
Kuna
Sisi ni watoto wenu, ni mandugu.
sawa sawa
Ukikaa kwa meza moja utuelewe, hata sisi hapa tuna shida.
sawa.
Vijana wako wamekuwa na makali mbaya sana OCS. Tukipita hapo mkubwa wanatukimbiza.
Wapiga miti.
Sasa akishaona number plate ya Kenya.
Hiyo sasa watakaa mezani.
Asante sana. Akizungumza kiongozi mkubwa huwa hakuna mtu mwingine wa kuongea. Sawa sawa.
Ndio.
Yaani lazima mfahamu itifaki, sio? Nadhani viongozi wenu mmewasikia. Mlikuwa mna hamu ya kusikia, mlidhani nazungumza mimi. Hapana. Sisi tumekuja kutafuta peace. Sawa?
Ndio.
Sisi hatutaki fujo. Sisi tunataka amani. Sasa na iwe hivyo. OCS amezungumza vizuri. Jambo lenu kama kuna tatizo, kuna changamoto ambazo zipo, anasema anazo, na kesho watakaa kikao zitazungumzwa. Sawa sawa. Kwa meanwhile, sisi tunataka amani. Hatutaki kusikia mnaanza kurusha mawe, mnafunga barabara, mnawasha moto.
Haijawahi tokea vita hapa.
Tatizo ni vijana wako,
Sawa? Hiyo sio kawaida yetu sisi, sawa?
vijana wako hatari.
Kwa hiyo tuondoke hapa, tuachie viongozi washughulike na matatizo mliowasilisha kwao. Sawa sawa.
Mkuu, tulikuwa na ombi moja mkuu, samahani lakini ombi letu kubwa.
Ombi gani? Naomba mgogoro wa watu kurusha mawe. Mimi hapa na announce kwamba hapa tunapashwa kuwa na ardhi ambayo ni salama, kila mtu anafanya biashara yake kwa uhuru, kila mtu ana enjoy right zake akiwa hapa, lakini sio kosa kuwa mpakani.
Hiyo ndio tunayotaka mkubwa.
Inaonekana
Na
Hiyo ndio tunataka na sisi.
yao vijana walichukulia kwa mmoja wao.
tuishi kwa heshima iliyokuwepo kati ya hizi nchi mbili. Ukifanya kosa, umetoka huku ukafanya kosa huku, sisi tutakushughulikia kama mhalifu mwingine. Tanzania akitoka huku akaja huku akafanya kosa, sisi tunawapeni mkashughulike naye. Sisi tunataka amani. Mpaka mimi nimekuja hapa, mngetake weight kwamba concern yangu kuhusu amani ya ile eneo ni kubwa. Asitokee mtu akaleta fujo ambazo zita amount kwenye crime, tutamshughulikia. Tutamshughulikia kweli kweli. Sasa tusifike huko. Waungwana wanazungumza, waungwana dispute zao wanasolve mezani na sio nguvu. Yaani nguvu haijawahi kuwa solutions ya changamoto za binadamu. Sawa sawa. Kwa mimi nawaomba sana, nawashukuruni sana. OCS, thanks a lot.
Mheshimiwa, kabla umalize hapo, umekuja kutatua tatizo, lazima utafute chanzo cha tatizo ni nini. Ndio. Vijana wako wanatuishiaga amani, sababu hatuwezi kutoka hapa.